Yaani wako chini. Yaani kitakachotokea hawa hawataamini macho yao. Hawataamini.
Tawile bibi.
Mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi. Mimi huwa sishindwagi na kitu. Hii ndio mizimu ya kina Mpalala, Mpalalile. Sawa babu?
Tawile bibi.
Sasa sema shida yako yote mizimu isikie.
Kiukweli mzee anamuelewa sana yule jamaa. Yaani kiasi kwamba amempa nafasi kubwa, amempa cheo changu, lakini kinachonisumbua zaidi hadi yule mke wa yule jamaa mzee saizi anamuita mkwe.
Safari ya wapi tena mume wangu?
Kuna watu naenda kuonana nao mara moja.
Oh, okay. Basi usisahau kuniletea zawadi.
Sawa, haina shida, nitakuletea.
Okay. Unaondoka bila kunikiss. Kiss me. Kiss me.
Mimi nilikuwa nina wazo. Ninaomba mimi nimuoe Naomi ambaye ndo mtoto wa yule mzee, ili nizidi kuwa karibu na ile familia, na nitapomwambia Naomi anielewe. Mzee asipinge kabisa, yani akijua mimi na Naomi tunapendana, mzee alipitishe kabisa.
Yeye anataka kumuoa binti yake.
Najua ndio itakuwa njia rahisi kabisa mimi kuendelea kubaki kwenye ile familia.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Nitakutengenezea dawa, jambo hilo mara moja litakwisha.
Kweli?
Kazi ndogo sana hiyo. Si kuna kazi kubwa hapo?
Huu uchungu ambao nilionao nawezaje kuumaliza na kuwaonyesha watu nipo sawa? Kwa sababu kumbukumbu zinaniumiza sana.
Karibu sana Dore.
Asante Mr. Ronald, tafadhali naomba usinifikirie vibaya, lakini
Okay, kuna nini?
mwenzio nimeshindwa kuvumilia. Nimekaa na hiki kitu kwa muda mrefu sana, nateseka nacho moyoni. Sasa tafadhali naomba usinifikirie vibaya, lakini nimekuwa Nikikupenda kwa kipindi kirefu sana na naomba tuwe pamoja. Please.
Hivi hujui kwamba mimi ni mume wa mtu? Kwa hiyo I mean kwamba wewe unataka mimi nisaliti ndoa yangu?
Hapana bosi, sina maana hiyo.
Ila
Ni hivi, unaweza ukawa kwenye ndoa kweli, lakini haina maana kwamba ndoa mwisho wako wa kupendana na mtu mwingine. Unaweza ukapendana hata na mimi pia, lakini huku unaendelea na ndoa yako. Kwani bosi wewe hujai kusaliti hata siku moja? Sasa mbona mke wako yeye
ana nini? Mke wangu ana nini? Mke wangu ana nini? Sijakuelewa. Ana nini?
Sasa mbona mke wako anakusaliti na Adrian?
Unajua nakuheshimu eh? Afu sitaki nikuvunjie heshima, sawa?
Lakini
listen. Naomba uniheshimu. Sio kuniheshimu mimi tu. Na kuomba muheshimu mke wangu. Sio unanielewa nachokwambia? Mke wangu ni mtu ambaye ananiheshimu. Alafu next time kama huna cha kuongea usikanyage ofisini kwangu. Toka nje. Toka! Njoo chumba namba 407.
Haya babu, umeiona hii dawa?
Ndio.
Hii dawa nakukabidhi. Hii dawa utakapofika nyumbani, chukua hii dawa utaipaka usoni. Alafu utaenda kumfuata Naomi. Utakapomkuta utamwangalia usoni hivi. Hakikisha anakuangalia usoni na wewe, sawa? Nakusisitiza, hakikisha anakuangalia usoni kwako. Yaani muangaliane hivi. Sawa babu? Unanielewa kwa hilo?
Nakuelewa vizuri.
Narudia tena. Hakikisha anakuangalia usoni kama tunavyoangaliana, sawa? Shika dawa. Sawa babu?
Asante sana.
Haya, basi wewe sasa nenda.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana babu.
Asante sana.
Haya, nenda sasa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Naomi hapatikani? Kwa nini?
Adrian.
Naam mzee.
Ndio umerudi sasa hizi?
Baba.
Karibu.
Asante. Unaona umepumzika kidogo.
Unajua akili wakati mwingine inahitaji utulivu.
Kweli kabisa.
Unajua ukitulia kidogo unaondoa stress kwenye mwili. Ndio. Unasemaje?
Leo mzee nilizunguka kidogo kwa ajili ya kumtafuta Naomi.
Kumtafuta wa nini?
Najua hajaondoka vizuri hapa nyumbani, lakini pia nilikuwa namtafuta kwa sababu ya kuweza kumshauri kidogo. Na isitoshe yule ni mtoto wa kike. Hawezi ukajua huko anakutana na matatizo kiasi gani. Mimi nilikuwa na shauri mzee wangu, tuongeze nguvu kwenye kumtafuta ili tuweze kumwepusha na matatizo.
Sasa umeenda kumtafuta kama ulivyosema. Ukimpata una mahali pa kumpeleka au utamleta hapa hapa kwangu? Hivi wewe na mimi, nani ambaye ana uchungu wa Naomi? Wewe una uchungu kuliko mimi mzazi? Nakuuliza, wewe una uchungu na Naomi kuliko mimi baba yake?
Hapana mzee.
Mwache aendelee na alivyoamua mwenyewe, mwache. Akifa maiti haifichwi, tutaletewa mwili hapa nyumbani. Basi, umenielewa?
Nimekuelewa mzee. Mi nipo chumbani.
Asante.
Oh, miss you. Miss you so much, babe.
Ukitumia sabuni, sabuni ni ya hotelini. Hii harufu itabaki mwilini mwako, atakushtukia jamaa. Nusa uone.
Ina harufu kali.
Ya, lazima utumie akili.
I miss you. Miss you so much. Vipi?
Umetoka wapi?
Nimetoka kwenye kikao. Nilikuwa na kikao na Lazaro. Vipi?
Kwa hiyo ulivyomaliza kikao ukaingia kuoga ndio ukarudi nyumbani.
Kuoga? Wewe, mbona sikuelewi wakati kila siku lazima huwa naoga nyumbani. So ukiniambia kuoga sijaelewa unamaanisha nini?
Mbona unanukia sabuni za hotelini?
No. Mbona okay. Ujue kipindi tulikuwa na kikao na kina, nilipokuwa na kikao na Lazaro, kwa kuna kunguru alinipaka kinyesi. Kwa hiyo nilipata sabuni kidogo nikawa nimejifunza. Hakuna tatizo lolote. By the way, kuna chakula nimekuletea zawadi. Naamini utakipenda.
Kwa nini ubishi hodi?
Jamani Ronald.
Sikia, nakuomba taratibu za ofisi ziheshimiwe, sawa?
Jamani baby.
Baby. Listen. Kilichofanyika jana naomba tufanye kimeishia pale. Hapa ni ofisini, nataka taratibu zote za ofisi ziheshimiwe. Alafu kumbuka kwamba mimi ni mume wa mtu, sawa?
Yeah. Ni vile tu nilikuwa nimekumisi, nikasema sio mbaya nije nikuone. So nimekuona and nimeridhika.
Sikia, naomba ujiheshimu. Nimekuambia hapa ni ofisini.
Sawa, haina shida. I love you. I miss you.
Toka nje.
Mume wangu Lazizi. Nenda kwa baba. Nenda kwa baba.
Wewe unaenda wapi sasa?
Yaani ninavyokuambia mwenzangu, kuna mtu huko kakichafua. Yaani kaiba mwanaume wa mtu, kwa tunaenda Kichangani na Kigoma tunaenda kumsuta.
Nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza.
Wewe kana baba yako nini tena jamani mwanangu? Bye. Bye Lazizi.
Basi mwanangu, nyamaza, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Da. Yaani hata mtoto hajaoga. Si. Da. Huyu mwanamke ni balaa yake ya Mungu. I say. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza mwanangu.
Wanangu, nafurahi sana kuwaona mkiwa pamoja namna hii.
Asante sana baba.
Lakini kuna jambo moja nalitamani sana kutoka kwenu.
Kitu gani baba?
Eh?
Kitu gani?
Mnipatie mjukuu na mwite Andrew.
Tutajitahidi baba.
Tutajitahidi mzee.
Na kwa kirefu awe Andrew Ronald.
Tutajitahidi mzee.
Endelea bibi.
Naomi atarudi. Naomi atarudi, Naomi atarudi.
Muulize atarudi lini?
Hiyo ni siri ya mizimu. Siri ya mizimu.
Tawile.
Si nilikwambia mimi mizimu haiongopi. Naomi atarudi na utamuoa.
Asante sana bibi.
Asante sana. Karibu sana mjukuu wangu.
Tawile.
Haya. Karibu sana. Hebu jifunue. Yaani watu wengine jamani hawana hata akili. Hasa ule kijana msomi mzima lakini akili hana. Eh? Hasa mtu Naomi mtu kwa baba yake atashindwaje kurudi? Eh?
Hivi mama mkubwa, unaona furaha gani kuwatapeli watu?
We kelele na wewe. Jiangalie, huna hata akili. Fuko wewe. Eh? Alafu na wewe utakufa maskini wewe. Hata laki hutaweza kuishika. Liangalie kwanza. 0.0 wewe. Hebu nenda kakunje nguo huko ndani. Miguu umefua umebwaga tu pale kitandani. Wewe mjinga nini wewe?
Alice, basi sasa nimeshiba sasa mimi.
Hivi, unajua sijakwambia. Si nimemuota John.
Mimi nilikwambia mwanangu, sio lazima mtu sahihi aje kwako akiwa yuko sahihi. Anaweza akawa na mapungufu na makosa ambayo mwanadamu yoyote anaweza akafanya.
Kwa sasa mama unanishauri.
Ushauri wangu kwako ni ule ule, hebu jaribu kumweka karibu ili umjue alivyo. Sasa unavomblock utamjuaje? Mimi ni mtu mzima, nikikwambia jambo naomba ulitafakari.
Mama bwana. Kwa hiyo nisimblock tena.
Sasa unavomblock utapataje mawasiliano naye? Utamjuaje kwanza? Tena ikiwezekana mpigie kabisa.
Yaani mimi ndo nimpigie simu? Haya makubwa haya.
Shauri yako, mimi mtu mzima. Sitaki sasa wewe, nimeshatosheka.
Ayo.
Hello, Adrian, unaongea na Naomi hapa.
Naomi, uko wapi wewe? Eh?
Mnaendeleaje?
Yaani huku nyumbani hali ni shwari kabisa. Uko wapi? Inabidi urudi.
Na vipi hasira za baba zimepungua kidogo?
Mzee hana tatizo kabisa.
Basi sawa, nitakutumia ramani ya mahali nilipo.
Okay. Sawa sawa, nitumie basi. Sawa. Yes. Bibi ana kiboko, kiboko, kiboko. Bibi ana kiboko, kiboko.